Tunataka ribasandarababusikiria rekeseketerebo nataka semana rikatarababusiki rimarebosakarabababaaba rikatarabababa riseketulimandarabababo.
Kuzungumza nawe wewe Haleluya. Oh,
Tunatubu Bwana, tunatubu Yesu, tunatubu Baba, tunatubu Yesu.
wewe umenifundisha kitu kikubwa, nataka kusema nawe Yesu, nibariki.
Nalileta kanisa hili mbele zako, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya kanisa hili.
Oh, na wewe Bwana.
Rimandasheketerebo kusema na nawe nawe nataka sema nawe na wewe Bwana.
Oh, Yesu, Yesu. Oh, sema, sema na mimi.
Wewe nataka niwasaidie watu hapa,
Badilisha maisha yetu,
nataka niwasaidie watu.
badilisha maisha yetu, Yesu.
Mungu anataka kuhurumia.
Ooh,
Sikiliza, kuna watu hamfunguliwi kwa sababu mmejifunga wenyewe kwenye lango la kutoa, mmeingiza kasoro mbaya kwenye kutoa. Kuna watu hawaoni baraka kwenye biashara zile mnazotakiwa mzione kwa sababu ya kutoa. Na wakati mwingine inawezekana ile jambo Mungu amesema anawezana, lakini kuna lolote tu linakuzuia usitoe vizuri. Kuna lolote linakuzuia sadaka yako usiachilie madhabahuni. Lakini kumbuka ulikuwa umefungwa na madhabahu za giza kupitia sadaka. Waliokuwa wamekutupia hilo tatizo walitumia sadaka nyingi sana, wakakuloga kwa hela nyingi, lakini ulipokuja kwa Yesu, Yesu amekuponya. Umekuwa ni mtu bahili sana. Kutoa, huna moyo huo wa kutoa, roho ya kutoa sadaka nzuri huna. Na unasema mchungaji, naomba leo uniwekee mkono, nataka nibadilike kuanzia leo, nataka niwe natoa sadaka nzuri. Rimane shandolomosikapa iya kamandosekeriba. Mungu anaongea na wewe. Unasema mtumishi wa Mungu, nataka uniombee. Nataka miongoni mwa watu watakaokuwa natoa sadaka nzuri kwenye hili kanisa nitakuwa mimi. Shetani amenigaragaza kwenye uchumi vya kutosha, amepiga biashara yangu vya kutosha, na inawezekana hata ya magonjwa ni kwa sababu hiyo, inawezekana hata huku kukataliwa kwa sababu hiyo. Nimekuwa sio mtoaji mzuri, nilikuwa nimekariri. Njoo hapa nikuombee. Una moyo kabisa, unasikia kutoa, ila kuna ni kitu linakuzuia. Njoo, usijizuie hapo. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Rima neshando rima ili akamando sikipa risa indolima handolika ili akemandia mando risa tolimanda ya mandose. Nasikia kama moto, nasikia nguvu, nasikia mguso sio wa kawaida. Limele ya kapaya ndorima inarabababoshekerema. Tumefanya dhambi, tumefanya dhambi, Mungu ameumia. Tumefanya dhambi, Mungu ameumia. Rinderia mahamese kulika iri ya kamanderia manose. Ni kweli ametuponya, ni kweli ameondoa mateso yetu, hatukurudi kumshukuru. Hata tulipomletea vitu tulimletea vinavyooza, vinavyonuka, vinavyotoa uvundo. Njoo, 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 njoo tu, njoo. Mungu ameniambia niweke tu mkono juu yako, upone, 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 ili kanisa lipone. Kuna watu ni matajiri mko hapa, lakini mnazuiliwa. Naona milango yenu imefungwa. Ila mashandorema kile kusaka. Utawazuia hata lini watu hao? Ikiwa wanamtaka Mungu na wewe umewazuia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huu mkono mnaoweka ni mkono wa utoaji. Kuanzia leo usikie kumtolea Mungu sadaka nzuri katika jina la Yesu. Pokea neema ya kutoa sadaka nzuri kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, iachilie kwa Mungu. Ninapoomba na wewe sema Mungu, ongea kitu, tamka, tamka, kwenda kutoka kwenye roho. Pokea roho nzuri ya kumtolea Mungu sadaka nzuri, pokea kwa jina la Yesu. Ima na shando imaha terabashaka terama kwa jina la Yesu. Na utakapotoa Mungu akufungulia milango kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kuanzia leo nakupandia roho ya kutoa, nakupandia moyo wa kutoa sadaka nzuri kwa jina la Yesu. Pokea, pokea na iwe kwako kama Mungu wangu aishivyo. Kuanzia leo katika jina la Yesu nakupandia moyo wa kutoa sadaka nzuri katika jina la Yesu. Pokea, pokea. Na utakapokuwa unatoa sadaka nzuri, vifungo vikatike, kamba ziachie kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea baraka, pokea neema. Shamosha ramosaka rekatarama. Utakapokuwa unatoa sadaka nzuri, Mungu abariki mashambani, Mungu abariki familia yako, Mungu abariki nyumba yako. Kila utakachokipata kwenye mikono yako utatosheka nacho na kitakuwa cha thamani katika jina la Yesu. Na panda moyo wa utoaji ndani yako katika jina la Yesu. Pokea roho ya kutoa sadaka vizuri na Mungu akuponye katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, endelea kumshukuru Mungu. Napokea, napokea, endelea kumwahidi Mungu katika jina la Yesu. Wewe shetani uliyechelewesha watu, wewe na kuamuru na kuapiza kwa Mungu aliye hai, na kuapiza kwa Mungu aliye hai, toka! Mwache binti huyu, mwache huyu ni mtumishi wa Mungu, mwachie, mwachie, mwachie. Nimesema nini kwa jina la Yesu? Huyu ni mtumishi wa Mungu, sikia. Mwache, mwache, mwache. Napanda moyo wa kutoa, moyo wa kumtolea Mungu, moyo wa kujitoa kwa Mungu na upande ndani yake, na mambo yake yakaanze kufunguliwa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mimina roho ya Mungu juu yako, roho ya kumpenda Mungu na kujitoa kwa ajili yake. Pokea na iwe kwako. Shukuru Mungu, endelea kupokea roho, pokea roho. Ribo shandarama giri ya mandoshike gira pasikandarama mama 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 giri masikarama babo gira masakarama babo riseteria mamandu rikataraboboseke rikataria mandoro pokea na Mungu akutumie, na Mungu akutumie. Pokea. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Yes. Napanda roho njema, napanda roho ya kimungu ndani yako, napanda moyo mpya na kupandia. Shetani amekuchelewesha, shetani amekusubaisha, napiga hiyo roho katika jina la Yesu. Napanda roho njema, moyo wa kutoa na upande ndani yako. Pokea moyo wa kumpenda Mungu na kumtolea sadaka nzuri kwa jina la Yesu, na kila maguvu ya giza yanayokuzuia na yapiga kwa jina la Yesu. Bwana ugeuze moyo wako tangu sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Indarabashekeve hili yakapapapapapapapa teramasako yandosha. Bwana atapaza sauti yake, hata ukiwa umelala atapaza sauti yake, ukiwa unatembea rabosha rekatayando ribosha, na kupandia moyo mpya, na kupandia moyo mpya, na kupandia moyo mpya, na mimina mafuta ya Roho wa Mungu juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa, naye Bwana atakugeuza na utakuwa mtu mwingine, utatabiri pamoja nao. Rima sando robo saka rekateriando robo saka. Pokea neema, pokea kibali tangu sasa. Roho njema ya Mungu ya kumtumikia kwa mali zako ijae ndani yako kwa jina la Yesu. Bwana anataka kuinua, Bwana anataka kubariki, Bwana anataka kupeleka hatua nyingine. Pokea neema, pokea kibali, pokea nguvu, pokea uweza. Reka pasaka riribosaka rekatarabasaka rikatarabosa rekatarabosa. Hii roho ipandwe juu yako, moyo mpya kumpenda Mungu. Pokea moyo mpya kumpenda Mungu. Utajitoa kuliko ulivyo kujitoa, utamtumikia Mungu kwa nguvu kuliko ulivyowahi, na hiyo kwako. Na ikiwa ukifanya hivyo, Mungu akufungulia milango yako yote ya baraka katika jina la Yesu. Endelea kumwadhimisha Mungu katika jina la Yesu. Rimangasakateribobobo tirakatiriamaha tiramasaka. Hii ni sababu ya Mungu kukuokoa. Rinasaka tirabasa rabasaka. Wewe iliyofunga ukoo wenu, wewe iliyofunga familia yenu, Roho iliyofunga wazazi wazee ilifunga roho yoyote ilinena umaskini, lakini tangu sasa kwa mkono huu na kupangia roho ya kutoa, moyo wako ukawe ni moyo wa kumpenda Mungu, ukawe ni mtoaji mbele za Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Ninapiga madhabahu yote inayokuzuia, naipomoa, naivunja roho chafu ya adui yenye kufunga, usimtolee Mungu, naipiga. Pokea roho ya kutoa ijae ndani yako tangu sasa. Mungu akujazie roho hii na ufanikiwe, na utakapokuwa unamtolea Mungu mambo yako yafunguke katika jina la Yesu. Wa Nazareti aliye hai, huu moyo urudishe Baba, rudisha ile roho, rudisha roho ile ya kutoa. Bila mashaka, bila mashaka, umwache mtumishi wako akapotea, umwache hata kidogo. Wewe kumjenga tena, kumrudishia tena, chipusha mambo yake. Roho njema ya Mungu ijae kwenye moyo, roho ya kutoa, roho ya kutoa, roho ya kumpenda Mungu na kutoa, ijae, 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 ijae. Endelea kuipokea, ijae, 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 ijae ndani yako. Bwana augeuze moyo, augeuze moyo, kawe ni mtoaji kwa jina la Yesu. Na utakapokuwa unamtolea Mungu, milango ikafunguke katika jina la Yesu. Bwana ugeuze moyo wako tangu sasa. In Jesus name, ufanikiwe utakapokuwa unamtolea Mungu kuanzia sasa. Jivunie mtu huyu Bwana, jivunie Bwana, jivunie Yesu katika jina la Yesu. Bwana achilia mafuta mapya, akutumie, augeuze moyo, ukamtumikia zaidi ya ulivyowahi kutumika katika jina la Yesu. Mshukuru Mungu na mwadhimishe katika damu ya mwana-kondoo, katika damu ya mwana-kondoo. Ziko baraka zilizokuwa zimezuiliwa za kijana huyu, nazirudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hali yoyote ya kupotezwa naipiga Yesu. Roho njema ya kumpenda Mungu na kutoa ifurike ndani yake, kila kamba iliyomfunga na mzuia asimtolee Mungu, naipiga hiyo roho, naipiga kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea roho ya kutoa ijae ndani yako tangu sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho njema ya Mungu ya kutoa ijae, ijae ndani yako tangu sasa, ijae ndani yako tangu sasa. Bwana, geuza moyo wa mtumwa wako huyu. Wewe unafurahi kuwatumia watu wazee wawe vyombo vyako wakutumikie. Jaza moyo wa kutoa ujae ndani ya mtumishi wako huyu. Roho njema ya Mungu ijae kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe shetani unayepiga uchumi ili asimtolee Mungu na kupiga kwa jina la Yesu, milango ya uchumi ifunguke na ukawe na roho ya utoaji, ukatoe zaidi ya ulivyokuwa ukitoa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mshukuru Mungu, mwambie asante Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Roho njema ya Mungu ipande ndani yako, roho njema ya Mungu ipande ndani yako, roho ya kutoa, roho ya kupenda Mungu, roho ya kutoa, jina la Yesu. Bwana, geuza moyo, geuza moyo wa mama huyu, geuza moyo wake, kawe ni mtoaji kwa jina la Yesu. Roho chafu yenye kushikilia uchumi kwa sababu ya kutotoa vizuri, na piga ya roho, pokea roho ya kutoa, roho ya utoaji, roho ya ubinafsi, roho ya ubaili, naipiga, haitakaa. Jina la Yesu. Roho ya kuzuia haitakaa kwako. Pokea roho njema ya kumpenda Yesu na kumtolea katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Roho njema ya kutoa, ya kumpenda Mungu na kumtolea ijae ndani yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninayekuombea ni kumshukuru Mungu, ni kumshukuru. Tamka neno, tamka neno. Umenishindwa shetani, uliwezi shetani, uliwezi shetani. Leo nimeamka. Ramakesekete indarabashaka derabosha rikaterabosha ramandorobosaka rikatarababa. Funguka ukawe mtoaji zaidi. Wewe ya kupenda Mungu na kumtolea ijae ndani yako. Bwana augeuze moyo wako katika jina la Yesu, ukawe ni mtoaji zaidi, ukawe mtoaji. Roho ya kuzuia naipiga kwa jina la Yesu, naipiga roho ya ubaili napiga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakatili utakavyokuwa ukimtolea Mungu, Mungu akafungua milango yako kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu. Roho ya kupenda Mungu na kutoa, kutumikia kwa mali yako ijae ndani yako, wewe na familia yako, katika jina la Yesu.
Mungu awashangaze katika damu ya Yesu. Mshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kuombea huko kwenye kiti, endelea kumshukuru Mungu katika damu ya Yesu. Roho njema ya kumpenda Mungu, roho ya kutoa jae ndani yako kwa jina la Yesu. Jaza roho ya kumpenda Mungu, ya kutoa, haijalishi ni sadaka gani inamzuia. Ilitolewa kwa wazee, kwa mababu, kwa mabibi, walitoa sadaka wakaunganisha kwenye madhabahu zao. Naikataa hiyo, naikataa hiyo, naivunja hiyo, naipiga hiyo, naipiga hiyo, naipiga hiyo. Jina la Yesu, mshikeni asianguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sadaka yote iliyotolewa, sadaka waliotoa kwenye madhabahu za giza, na pia Yesu pigwa damu Yesu. Pokea roho njema, moyo wa kutoa ujae ndani yako, uwe mtumishi wa Mungu, uwe chombo cha Mungu katika jina la Yesu, na iwe kwako tangu sasa kwa damu ya Yesu. Kila vifungo walivyokufunga kupitia sadaka walizowahi kutoa kwenye madhabahu za giza, mimi ninavipiga hiyo vifungo na kuvikata kwa moto na kwa damu. Ninaharibu kila roho chafu yenye kujihudhurisha, kukutaabisha, naipiga kuanzia sasa. Nafungua ufahamu wako, moyo wako ukapate kuunganishwa kwenye kutoa, ukawa ni mtoaji sana, na unapokuwa ni mtoaji, Mungu akaifungue maisha yako, afya yako, kila kilichokuwa kimefungwa kikafunguliwe na kilichokuwa kimelaanika kikabarikiwe. Bwana akufungulie ukurasa mpya. Kila madhabahu za giza zishindwe, zipigwe na kuharibiwa kwa damu ya Yesu. Mungu asante. Roho Mtakatifu jaa kwa mama huyu, akawe mtumishi wako na chombo chako katika jina la Yesu. Mungu akufanikishe wewe na familia yako, na mkawe watoaji wazuri, na kila roho chafu iliyokuwa inawafunga haitawafunga tena kwa jina la Yesu. Nimelaani kila mateso, kila laana, kila mikosi kwenye mwili huu, nimepiga vifungo vyote, nimepiga kwa moto katika jina la Yesu wa Nazareth. Amen. Na iwe kwako. Shukuru Mungu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho chafu ya adui yenye kuzuia kumtolea Mungu, iliyofunga lango la kutoa, napiga hiyo roho na ilani kuanzia leo, naikemea, toka, achia akili zake, moyo wake, fahamu zake zifunguliwe, akawe ni mtoaji mzuri kwa damu ya Yesu. Funguka na ukawe ni mtoaji kwa jina la Yesu aliye hai. Roho yoyote ya kuzuia nimeilani tangu sasa, ukamtolea Mungu sadaka nzuri kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninalaani kila vifungo, laana yote ya mateso, aibu yoyote, shetani mwenye kufunga bajeti zako ili usimtolee Mungu vizuri, ili uendelee kuwa mhitaji, napiga roho ya kuzuia, naipiga kuanzia sasa. Pokea roho ya kutoa, moyo wako ukawe ni moyo wa kutoa katika jina la Yesu wa Nazareti. Ujae kipawa chako, huduma, karama vikue, huduma yako ikue, karama ikue kwa jina la Yesu, ukawe ni chombo cha Bwana Mungu kwa utukufu wake, kwa damu ya Yesu. Shukuru Mungu katika jina la Yesu. Roho njema ya kutoa ijae ndani yako, ukawe ni chombo cha Mungu tangu sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana akakupake mafuta mabichi kwa utumishi wake na akupandia roho njema ya kutoa ijae ndani yako kwa jina la Yesu. Kanisa, simama juu, simama juu kanisa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kama sijakuwekea mkono na unatamani kumtolea Mungu vizuri, njoo hapa nikuwekee mkono. Baba, unajua sijaweka mkono. Rima shanda ya masaka ili akatala mama mama ili ya mbele ya mahanda na mama mama ili akatala maboshe rekatenda ya mama mama ili akashikilimo rekata ya dorobo. Pokea roho, pokea neema ya kutoa zaidi, ukamtumikie Mungu kwa mali zako katika jina la Yesu. Njema, roho ya ushindi ijae, roho njema ya Mungu ijae. Bwana akupe roho ya kutoa, moyo wa kutoa zaidi kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa kutoa, ukawe ni mtoaji mzuri, hali ya kumpenda Mungu na kumtolea kwa mali zako, na utakapokuwa unatoa mambo Yako yafunguke, kazi yako, mume wako, watoto wako wote, familia nzima ikapone kupitia wewe kwa jina la Yesu. Na kupandia roho ya kutoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea roho njema ya kutoa, roho njema ya kumpenda Mungu ikajae ndani yako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu yenye nguvu ikanene, ikatamke. Waliotoa sadaka kwenye madhabahu za shetani wakalaani maisha yako, na wapiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pigwa shetani. Weka mkono kwenye tumbo lako, mwingine nyanyua juu. Ya miungu ya familia hii uliounganisha wazee wa hii familia kwenye madhabahu za giza, lengo kuharibu kizazi chote. Mimi nasimama kama mtumwa wa Bwana, naiharibu sadaka yenu uliyoitoa kwa jina la Yesu. Naipiga sadaka walizotoa wazee wako, wawaharibie ninyi nyote. Pigwa, pigwa, pigwa! Kuna roho inapigwa, kuna roho inapigwa, naiona roho inashughulikiwa, kuna roho inapigwa. Pigwa Jesus, pigwa Jesus, pigwa Jesus. Ndio, kuna kamba zinakatika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mtaiachia familia hii, mtaachia kizazi hichi, mtawachia hawa, maana tunawakabidhisha kwenye mikono ya Mungu. Kila roho chafu walioiunganisha na wewe, hiyo roho naipiga moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto. Jesus, ya roho ya kumpenda Mungu na kumtolea jaa ndani yako. Wewe pepo uliyefunga maisha ya mtu na kulaani kuanzia leo na kuapiza kwa Mungu aliye hai, moto wake hapo, moto wake hapo, moto wake hapo, pigwa! Utaharibu mambo ya familia kwake, ama kwa mume wake, ama kwa watoto wake, kwa jina la Yesu. Mungu awakumbuke kwa jina la Yesu. Kila roho chafu, sadaka iliyowahi kutolewa ya kishetani iwaharibie maisha yenu ninyi, napiga hiyo roho, napiga kwa jina la Yesu, nafisha tangu sasa, naifisha, naiharibu hiyo roho chafu, naibomoa hiyo madhabahu ya giza iliyoharibu maisha yako, yoyote iliyoharibu maisha yako, yote iliyoharibu maisha yako. Kuna sadaka zilitolewa kwa ajili yako, watu waliotoa sadaka lengo haribu maisha yako, upite kwenye msingi wa kuharibiwa. Leo kwa jina la Yesu na kufungua mikono yako hiyo, nyosha mikono juu, sogea kwa hapa. Uliwahi kushika vitu lakini usiku ukanyang'anywa kwa njia ya ndoto kwenye mikono hii. Naiona ni mikono iliyowahi kushika vitu vya thamani, lakini vikanyang'anywa usiku wakati umelala. Bwana ananipa kuona jambo lililofanyika kwenye mikono, na hii ndio sababu mambo mengi unayoshika sasa kuyafanya yanakuwa yanaharibika, kwa sababu ya hiyo roho iliyokamata hiyo mikono. Nimepewa mamlaka ya kuharibu kazi zote za yule adui, pepo wa kuzimu, wewe shetani uliyelaani maisha ya mtu huyu, na kuapiza kwa jina la Yesu, toka, kimbia na kuamuru, toka chini ya mikono yake tangu sasa, iachie, nimesema iachie kwa jina la Yesu, iachie. Napitisha moto kwenye mikono, moto upite kwenye mikono, moto wa Mungu upite kwa jina la Yesu. Ninapiga, ninapiga, ninaharibu hiyo mikono ya kipepo iliyoharibu mikono yako, naipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uliwahi kushika vitu vikanyang'anywa na adui, Mungu akurudishie, Mungu akurudishie, Mungu akurudishie katika jina la Yesu. Upokee vitu kwa mikono hii na ufanikiwe kwa jina la Yesu. Na unapofanikiwa, Mungu akupandie roho ya utoaji. Pokea moyo wa kutoa kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Na utakavyozidi kumtolea Mungu ndivyo utakavyozidi kufanikiwa katika jina la Yesu. Mkono huu ni mkono wa baraka nimeweka juu yako, na ni mkono wa ulinzi, ulindwe na Mungu. Damu ya Yesu ikuatamie katika jina la Yesu. Mkono huu ni mkono wa ulinzi, pokea na iwe kwako katika jina la Yesu. Mungu akusikie. Nyosha mikono kanisa, inua mikono yako juu.
Rimandoshakarababosiki rekatarabosha ribosaka rekatarabababo enderekapasaka. Watu wengi wamefunguliwa hapa, watu wengi wamefunguliwa. Hebu mwahidi Mungu kitu, tamka kwa mtoaji, tamka kuanzia leo katika jina la Yesu, nitakutolea Bwana. Mwahidi Mungu, mimi najua Mungu anakusikia hapo. Mwahidi, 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 mwahidi. Sitakuwa vile nilivyokuwa, sitakuwa vile nilivyokuwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hali yoyote ya kutokuwa mtoaji, nimeikataa hiyo hali, nimeikataa hiyo hali, nimeivua hiyo roho kuanzia leo katika jina la Yesu. Hiyo roho nimeivua kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa Bwana, niinue, nitumie kama chombo kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Nyosha mikono, nyosha mikono katika jina la Yesu. Bwana, nalibariki kanisa hili, watakuwa sio watu wa kawaida, watakuwa ni watoaji, watakuwa ni watumishi wako, vitakuwa ni vyombo vyako vya sifa katika jina la Yesu. Ni miongoni mwa makanisa watakaokuwa ni watoaji sana, wenye kujitoa kwa mali zao, wenye kutumikia, hawataona shida kukutolea fedha zao nyingi kwa ajili ya kazi yako ama mali zao kwa ajili ya utumishi wako. Yesu, libariki kanisa hili, liinue kanisa hili, fanikisha kanisa hili kwa jina la Yesu aliye hai. Wafanikiwe wao na watoto wao na nyumba zao zifanikiwe, na kila wanachokifanya kifanikiwe, wakainuke sana kiuchumi, wakafunguliwa milango iliyokuwa imefungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, wakavuke kwenda viwango vingine, na wabariki watu hawa wiki nzima hii tunayoiendea, wakaone mkono wako kwenye kazi zao, kwenye ofisi zao, kwenye biashara, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ya hai Bwana, na kushukuru na kubariki na kutukuza, nasema asante katika jina la Yesu Kristo mwenye nguvu, katika damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba nakushukuru, Baba nakubariki, Baba nasema asante, nami ninaweka watu wa mikononi mwako tunapofunga ibada hii. Mungu, tunaweka wote mikononi mwako, hata ambao hawapo hapa tunaweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Wengine wana familia zinazougua, zinazoumwa, tazama mzee kiongozi, Yesu kamponye mjukuu wake, familia yake kwa jina la Yesu. Tazama mtumishi wako Mgaya, Yesu kamponye kidonda chake, ponya mguu wake, na wengine wote ambao hawapo kwenye ibada hii tunaweka mkononi mwako katika uwepo huu. Baba, tunatawanyika, wengine mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, wanapanda magari, wanatembea, Yesu, wanapanda pikipiki, nenda pamoja nao kila moja moja kwa jina la Yesu aliye hai, ukatukusanye tena kwenye ibada hizi katika jina la Yesu, ukajitwalia utukufu, heshima na sifa. Baba, ninalibariki kanisa hili, nalibariki kanisa hili, natamka baraka, natamka ushindi juu ya madhabahu katika jina la Yesu Kristo, ukaendelee kuinua na kuitwalia utukufu kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunasema amen